Kanisa la Uzima na Amani.
Amen.
Kanisa la Uzima na Amani
Amen.
limesababisha watumishi wa Mungu tunaosali hapa, wengine tumeanza kufunuliwa vile ambavyo tulikuwa tumesahau.
Amen. Mm.
Mimi naitwa Elizabeth Lucas Mtondi.
Eh. Amen.
Kabla nilikuwa sijaja hapa, nilikuwa nateseka sana.
Eh. Ndio.
Nilikuwa nakosa hata mpaka chakula cha kula kwa sababu nishateswa mikono.
Mm.
Yaani nikishika hela hata nikilala naye hata iwe 200 asubuhi siioni.
Eh?
Ninalia mpaka napewa msaada na watu.
Unapewa msaada na watu.
Mpaka nataka kukimbia niache watoto wangu.
Ndio.
Nikasema Mungu, niliachwa mjane nikabaki na watoto.
Mm. Uliachwa mjane.
Sasa nikiacha watoto nani atawatunza?
Mm.
Kawa nalia naomba, naingia kanisani naomba, lakini wapi?
Mm.
Nikaa nalia, nalia, nikienda nikiombewa na kaa siku mbili tatu napata kahera tena ile hali inarudi.
Mm.
Nikaona ngoja tu niache kanisa nikae.
Mm.
Nimekaa kama miaka mitatu.
Ulikaa miaka 3 uendi kanisa lolote.
Mitatu siendi kanisani.
Miaka 3.
Naomba tu nyumbani, nashukuru nalala. Naona kwa sababu sioni chochote kinachofaa maisha yangu, nazidi tu kuteseka.
Mm. Eh.
Lakini ulivyoanza
Mm. Mm.
na moyo wa kuja, lakini roho haijanisukuma kwamba kuja. Alivyoniambia siku hiyo hiyo nilikuwa naenda kuhemea nipike, sikupika, nikasema ngoja nishuke.
Mm. Mm. Eh.
Nikaambia watoto wangu wakakataa kabisa katakata.
Mm.
Basi nikasema kama mmekataa ngoja niende.
Mm.
Nikaja mimi mwenyewe, na kweli nilipofika hapa nilikukuta.
Mm. Ulipofika ukanikuta.
Nilikukuta na ukaniombea.
Eh. Eh.
Na ulivyoniombea na nikapata tena nikapata msaada.
Mm. Mm.
Na ulivyoniombea na nilivyoenda kwa kweli, na tangu nilivyokuja hapa baba, sijai kulala njaa.
Mm. Oh.
Na nilikuwa sijui kutoa fungu la 10, nilikuwa nikipata hela nilikuwa sijui kutoa fungu la 10 hata sadaka.
Ulikuwa hujui, rudi hapo. Eh. Ulikuwa hujui.
Nilikuwa naona nikitoa hii 1000 nikiichange watoto watakula nini jioni. Kwa kweli nasema mbele za Mwenyezi Mungu, nikipata 5,000 hata nilikuwa naona vipi watoto wangu watakula nini nikipeleka kanisani.
Mm.
Lakini tangu nimekuja hapa baba, ninajua kutoa fungu la 10, najua kugawia watoto kuja kutoa sadaka.
Mm. Mm.